Karibu tena kwenye wakati wa neno la Mungu. Karibu na kukaribisha darasani. Njoo tuweze kwenda pamoja tena katika siku nyingine ambayo Mungu ametupatia. Kumbuka somo letu tulikuwa tunajifunza mara ya mwisho wakati tumeachana lilikuwa ni kijana na maumbile yake, jinsi anavyolibeba kusudi la Mungu maishani mwake. Kijana maumbile yake, jinsi anavyobeba kusudi la Mungu kwenye maisha yake akiwa kijana. Samahani, nimewachagua ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu ya kumshinda yule shetani, ya kumshinda adui. Kwa hiyo najaribu kupitia mambo kadha wa kadha yanayohusu vijana. Nilisema ya kwamba kwenye somo hili la kijana na maumbile tutaangalia mambo yafuatayo. Mambo karibu sita niliyataja kipindi kilichopita. Nasema jambo la kwanza ni ujana maji ya moto. Tutaangalia namna gani ujana huu ni maji ya moto. Nikasema pia tutaangalia kipengele cha mahusiano. Tutaangalia pia kipengele cha hatua kuelekea maisha ya ndoa. Tutaangalia pia mume bora. Tutamuona mume bora na sifa zake na characteristics zake na vitu vya namna hiyo. Jambo la sita nikasema tutaona pia mwanamke kama kiongozi mkuu wa familia. Na jambo lile la sita, daddy and mommy walivyo tofauti kabisa na watu wanaoitwa father and mother kwenye familia. Wote hawa ni baba na mama wanatamkwa, lakini kuna tofauti kubwa unapomuita baba daddy na unapomuita mama mommy, kuna tofauti kubwa sana kumuita mama father na kumuita baba kumuita baba father na kumuita mama mother. Amina. Hebu tuendelee mahali nilipokuwa nimeishia wiki iliyopita. Nilikuwa nimeishia kwenye kipengele kingine ambacho nilikuwa najaribu kuelezea namna ambavyo vijana hawa wanakuwa na namna ambavyo wazazi huwa wanajikuta wanashindwa kufanya baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo ni stahili yao kuyafanya kwenye maisha ya vijana. Kwa hiyo siku ya leo naomba nianze haraka haraka kwanza kukumbusha mambo kadhaa ambayo tuliyapitia. Tulipitia mambo yafuatayo. Nilielezea nini maana ya ujana maji ya moto, na nikasema ujana ni kipindi cha mpito kutoka utoto kuelekea utu uzima ambao vijana wengi huwa wanayapitia. Pia nikasema katika kipindi hiki ndio kipindi kilichojaa hekaheka za kila namna, mabadiliko ya mwili ambayo wakati mwingine huwatatiza vijana, wanashindwa kuelewa nini kinatokea maishani mwao. Anapoona ile sauti linakuwa lizito, anapoona matiti yanaanza kufutuka kifuani, anapoona maumbile yake yanabadilika tofauti na mwanzoni, huwa yanawafanya vijana wengi wanakuwa waoga. Mabinti wengine nimepata kusikia wakati nafanya research ya namna ya makuzi, mabinti wengi nasikia huwa wanapoona matiti yanafutuka kifuani, wanachukua nguo wanayabana, wanayafunga kabisa kwamba yasichomoze, yataonekana, wanasikia aibu. Yani matiti yakichomoza kifuani wao wanaona haya, kwa nini anachomoza haya, kwa nini anakuwa? Kwa hiyo wanayabana na nguo. Na hii yote ni kwa sababu hawa hawajui na wazazi nao wamekaa kama ng'ombe tu, hawasemi, hawamwambii kijana utaota matiti ukishatokea ukifikia umri huu, hawaambii kitakuwa hivi. Kwa hiyo vijana hao wanakuwa wenyewe, hamna wanachokijua. Kwa hiyo nikazungumzia mambo ya namna hiyo, nikasema na hiki ni kipindi ambacho kijana pia ana develop personality ndani yake. Ule utu wake wa ndani unaanza kupevuka, unaanza kukua. Nikaelezea pia ya kwamba kijana kipindi hiki anajifunza kupenda, anajifunza kujenga marafiki, mahusiano, anajifunza kufikiri, kufanya maamuzi kama mtu mzima sasa, tofauti na alivyokuwa mtoto. Makuzi haya pia yanategemea sana nani yuko karibu na hawa vijana. Vijana wengi sasa wako karibu na mitandao ya kijamii. Hawako karibu na wazazi wala wachungaji wala walimu. Wako karibu na Twitter na Instagram, ndio ambayo muda mwingi sana anaperuzi, anabofya bofya na kusoma mambo yaliyomo mle ndani. Kwa hiyo Instagram na Facebook ndio vinavyosimama sasa kucheza role ya uzazi kwenye maisha ya vijana wengi sana. Na hili ni tatizo kwa kweli, ni tatizo kubwa sana na wazazi hawalioni. Nilizungumza wiki iliyopita, sinaja kukaa hapo sana. Nikasema pia makuzi ndio yanao determine viongozi wa kesho. Leo hii tumekuwa na wimbi la mafisadi. Hivi sasa unamlaumu nani? Sisi tumekuwa na mafisadi leo hii. Mafisadi ni watu wasio na maadili. Fisadi yote yule mtu ambaye hana maadili kwenye maisha yake. Mwizi yoyote yule anaiba pesa za serikali, pesa za kodi za wananchi, tena walio maskini ambazo wananchi wao wanakatwa hizo pesa kwa mazingira magumu, wana matatizo mengi, wana uhitaji mwingi, lakini wanakatwa hizo kodi, alafu wewe ndio kutumia pesa hizo hizo kufanya mambo yako. Unajijengea magorofa na kujilimbikizia na vitu vya namna hiyo bila kuangalia maslahi na maendeleo ya raia wa hiyo nchi. Ni wazi kabisa wewe ni kiongozi usiye na maadili ambayo kupata malezi ya wazazi wako vizuri, ndio maana unafanya mambo unayoyafanya. Kwa hiyo mambo haya yanatokea, wala hatuna mtu kumlaumu, bali ni kulaumu wazazi ambao hawakuwalea hawa vijana vizuri mpaka leo wamekuwa viongozi wanaongoza taifa zima, na huku hawana maadili ya msingi ya wao kuongoza. Kwa nini ujana ni maji ya moto? Mtu anaweza kuhoji. Kama kuna kipindi hatari sana, nilisema wiki iliyopita, kwenye maisha ya binadamu ni kipindi hiki, maana ndio sehemu pekee kijana anajijenga ndani na kwa nje na kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, ndani na nje kwa ajili ya maisha baadaye.
Na nikaelezea kwa nini vijana wengi sana wanapopevuka huwa wanatamani kubeba chuma, wanatamani kubeba vitu vizito vizito ili mwili wake ujengeke. Ile kiu haitoki tu kwenye mwili, sio kiu au tamaa ya mwili kutaka kujengeka, ni kiu ambayo inatoka kwenye mtu yule wa ndani, mtu wa kiroho. Anakuwa anatamani aweze kukomazwa, anakuwa anatamani aweze kuongezeka kimo, aongezeke kiuwezo na mamlaka ili aweze kuutawala mwili. Lakini matokeo yake kijana huyu anayafanya mambo hayo yote katika mwili na kujikuta akizama kwenye dimbwi la tabia mbovu, kwa sababu mtu wake yule wa ndani hakupewa staili yake, hakupewa neno la Mungu. Mtu wa ndani kifupi hahitaji kubeba vyuma, hahitaji kujifunza karate. Mtu wa ndani simply anahitaji neno la Mungu. Mtu wa ndani anahitaji neno la Mungu kwa wingi, anahitaji fundisho na neno la Mungu kwa wingi ndani yake ili aweze kukomaa. Neno la Mungu pekee na maombi ya kufunga ndiyo vinavyoweza kumfanya mtu wa ndani aweze kuwa mtu imara, mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kupambana na kila tamaa. Ndio maana vijana wengi sana ambao wanakuja kwangu na wafundisha sana kujizoesha na maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga yanasaidia kuondoa tamaa na huruka na vitu kadha wa kadha ambavyo vinawazinga vijana kwenye maisha yao, hamu na ashki za kufanya mambo fulani fulani ya kipuuzi maishani mwao, vyote huwa vinamalizwa na maombi ya kufunga kwenye maisha ya kijana. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua binti yako au kijana wako wa kiume anakwenda kuwa mtu wa namna gani baada ya miaka 10 kuanzia sasa. Ni unajuaje? Unaweza kujua anakuwa mtu wa namna gani kwa kutazama vitu anavyojizoesha kwenye maisha yake au vitu ambavyo vimemzunguka na yeye anatamani kuviiga hivyo vitu afanane navyo. Ndio unaweza kujua huyu kijana wako atakuja kuwa jambazi baadaye, au kijana wako atakuja kuwa mtu wa namna gani baadaye. Mambo yaliyomzingira yale ndio mambo ambayo yanamlea, ndio mambo ambayo yanamkomaza, ndio mambo ambayo yanamfundisha kuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo ni wazi kabisa kijana wako huyu kama anapenda kuangalia mavitu ya mauaji uaji na vitisho vitisho, ni wazi vile vitu vinamkomaza, vitu hivi vinamjengea kutokuwa na huruma, vinamjengea kutokuwa na huruma, kuchukia, kutokuwa na upendo wa dhati na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi ukazingatia, na hata wewe kijana pia unayenisikiliza, ni muhimu sana ukajifunza kujiepusha na mambo ambayo hayakuongozi vizuri, kujiepusha na mambo ambayo hayana msaada kwenye maisha yako. Wenzetu wazungu ndio katika kipindi hiki ndio wanasimamia kwa ukaribu sana kuwasaidia watoto wao waweze kukua vizuri, wanasaidia ili waweze kuwa na msingi mzuri, waweze kuendelea vizuri katika kila ambacho hawa vijana wanatamani kukifanya kwenye maisha yao. Na kipindi hiki pia ni mahususi, ndio kipindi mahususi kwa kijana kuanza kutamani kuwa kama mtu fulani maishani mwake. Anaanza kutamani kumwiga 50 Cent au Beyonce. Nilielezea wiki iliyopita nikasema vijana wengi wanatamani kuwa kama wanamuziki wasio na sifa njema. Anatamani kuwa kama Ludacris, anatamani kuwa sijui kama nani, kama sijui wa makorokoro gani huko. Anatamani kuwaiga hawa watu. Na huyu kijana anatamani kuiga hawa watu kwa sababu ndio anaowasikiliza muda mwingi. Ukipanda kwenye mabasi, kwenye magari, mnaposafiri kwenda mikoani, unakuta vijana wamevaa ma headphone masikioni. Ukisikiliza mambo anayoyasikiliza mle, si ajabu anasema nyimbo ya matusi matusi, anasikiliza mambo ya kina manyimbo ya kina Diamond Platnumz, sijui wakina takataka gani. Hayo ndio mambo ambayo yanamlea huyu kijana. Kwa hiyo anakuwa akijua kwa karibu sana mavitu yasiyokuwa na maana wala faida kwenye maisha yake. Kwa haya mambo ndio yanayomlea, ndio yanayomfundisha, na yeye anakuwa katika hayo. Pia nikazungumza nikasema ya kwamba wazazi wengi hawazingatii makuzi haya kwa kuwa kwa kuwa huwa yanaleta shida sana baadaye. Mtoto ameshakuwa mtu mzima na kilichojaa ndani yake ni matusi matupu mdomoni, kilichojaa ndani yake ni manyimbo, mavitu ya kipuuzi puuzi, hajui uongozi ni nini, hajui kuwa baba wa familia na mambo ya namna hiyo. Hakusababu hakupata malezi yako kwa wazazi wake. Anachojua yeye ni mafundisho aliyopata kwenye WhatsApp na Instagram na Twitter. Ndio mafundisho anajifunza mambo mengi kule. Kwa hiyo sasa nasikitika hata watumiaji wenyewe wa hivi mitandao hii ya kijamii hawaandiki vitu vya maana ambavyo vitawafundisha hawa vijana kuenenda vizuri katika maisha yao. Na hiyo ndio shida kubwa sana. Kwa hiyo wanawafundisha vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo baadaye havina msaada mzuri kwenye maisha yao, zaidi ya kuingiza kwenye dimbwi la anasa na starehe zisizokuwa na maana. Nikasema pia hii ndiyo sababu mataifa ya nchi zinazoendelea, yani kama Tanzania mfano, mataifa ya nchi zinazoendelea yana viongozi hopeless kabisa.
Hii ndio sababu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu viongozi hawa wengi wametoka kwenye familia ambazo labda zilikuwa na magomvi, familia ambazo wazazi walikuwa walevi wa kupindukia, wametoka kwenye familia ambazo wazazi walikuwa ni labda amelelewa na single parent huyu mtu, na labda katika makuzi yake mama amemlea huyu kijana kwa kumkumbusha tabia za baba yake alivyokuwa mshenzi, kumfundisha tabia za baba yake alivyokuwa mwizi, au unakuta ni baba amemlea huyu binti amemlea huko anamfundisha mama yake alivyokuwa kahaba, jinsi alivyomsaliti. Mambo haya yote tunamfundisha mtoto ya nini? Unaongea na mtoto mambo ya mama yake kwamba alikuwa kahaba, mama yake alikuwa ni muhuni, akafanya sijui mambo gani. Unamsimulia mambo ya nini huyu mtoto? Mwache akue vizuri, usimjaze sumu za mama yake. Huyu mtoto akikosea kidogo ndio maana uko kama baba yako wewe. Akikosea kidogo ndio maana uko kama mama yako wewe. Unamharibu huyu mtoto. Anapokuwa anataka kujua kwamba kumbe mamangu alikuwa na tabia mbovu, mamangu alikuwa na tabia za ajabu. Kwa hiyo sasa matokeo yake anaanza kudevelop kitu kingine kibaya zaidi ndani yake. Ndio sababu viongozi wetu sasa hawa, unakuta huyu binti huyu ambaye amedevelop tabia mbovu ndani yake kwa sababu ya kutokana na mama yake au baba yake, baada ya miaka 10, miaka 20 anachaguliwa kuwa waziri mkuu, anachaguliwa kuwa waziri wa mambo ya nje, anachaguliwa kuwa mbunge, anachaguliwa kuwa mwanasiasa. Unaona wanasiasa wako bungeni hata nidhamu hawana, wanaongea vitu vya ajabu ajabu tu, wanaongea vitu ambavyo vina msingi, pamoja na usomi, pamoja na elimu waliyopata vyuoni na mashuleni, lakini hawana nidhamu. Hawana nidhamu. Kwa nini? Kwa sababu ya malezi waliolelewa. Hawana nidhamu ya namna ya kuongea na kiongozi mkuu wa bunge, hawana nidhamu namna ya kuongea na viongozi wao wa siasa. Na haya ni mambo ambayo kwa kweli yanaleta shida. Yanaleta shida kwenye jamii, yanaleta shida kwenye jamii na vizazi vingi kwa sababu ya malezi duni. Na unajua kwa kuwa hawakupata malezi mazuri toka kwa wazazi wao, kwa hiyo wanajikuta wanalelewa na internet. Kwa hiyo hata wakati wanabalee au wanavunja ungo, zaidi ya kujifunza kwenye biology na kwenye Google, unakuta hana kitu kingine cha ziada kipya ambacho yeye pia anaweza kuja kuwa mwalimu kwa watoto wake. Unakuta vijana wengi sana hawana mwongozo mzuri ambao baadaye na wao watakuja kuwafundisha watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatufundisha ya kwamba mfundishe mtoto njia impasayo na yeye hata iacha atakapokuwa mtu mzima. Usipomfundisha mtoto njia impasayo wakati wa utoto wake, ni vigumu kabisa huyu mtoto kuja kuwa mwalimu wa watoto wake na yeye pia. Matokeo yake ataishia kwenye kunywa pombe tu. Wakati watu wanamuuliza maswali ya mambo kadha wa kadha hayajui kwa sababu ya kufundishwa na wazazi wake. Kwa hiyo matokeo yake sasa anaamua kuwakimbia watoto, anaenda kunywa pombe mpaka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku. Akirudi hawa watoto wameshalala. Kwa hiyo na yeye anaingia kulala kama ng'ombe. Asubuhi anawahi kuamka mapema mbio. Anakaa wiki nzima hajaonana na watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu hana cha kuambia, hana cha kuwajibu. Anaambia nyinyi bwana mnakula hapa chakula, mnakula, mnavaa vizuri. Nini mnauliza maswali ya ajabu ajabu kwenda. Kwa hiyo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kijana huyu anapevuka na yeye anataka kuwa baba au kuwa mama wa familia yake na kisha kuwa kiongozi wa taifa kwenye ngazi fulani. Kwa hiyo unaweza kujikuta tunaongozwa na kiumbe na unaweza kujiuliza tunaongozwa na kiumbe wa namna gani huyo? Kiumbe ambayo hakupata mafundisho ya wazazi wake, hakupata mafundisho ya baba yake wala mama yake, wazazi hawakumfundisha maadili mazuri shuleni nako amesoma na buluza buluza tu, na leo sasa amechipuka anataka kuongoza taifa zima. Anatufundisha mfano gani huyu? Wewe unafikiri huyu akiwa fisadi mtamlaumu kweli? Hatuwezi kumlaumu akiwa fisadi kwa sababu hana maadili mazuri. Akila fedha za umma na hana uchungu nazo kabisa. Asikii uchungu, akiulizwa anasema zile pesa hazikuwa za serikali, hazikuwa sijui za nani. Unaweza kupata picha. Huwezi kumlaumu huyu mtu kwa sababu hana maadili, hakulelewa vizuri na wazazi wake, hakufundishwa na wazazi wake. Mahali ambapo wazazi watakuwa wamfundishe kujali maslahi ya watu wengine, hawakumfundisha. Amefundishwa na internet huyu, amelelewa tu kihunihuni tu, amekulia kwenye mageto, amekulia kwenye mitaa na vitu vya namna hiyo. Sasa leo amepata kingekeo, amekuwa kiongozi mkubwa wa taifa. Anapofanya mambo ya ajabu ni wazi kabisa mwezi kumlaumu. Na laumu wazazi ambao hamtoi miongozo mizuri kwa watoto wenu leo hii. Tumekuwa na watoto baruhani barabarani kwa sababu wazazi hamkulea vizuri watoto. Mnagombana, mnatukana matusi mazito mbele ya watoto wanawasikia. Mnatukana matusi mazito, yani matusi mazito mazito yani. Tena mbele ya watoto. Hata muoni aibu. Unaingia ndani unamuita mke wako mbwa wewe, paka wewe. Mkeo umemuoa. Na watoto aliowazaa miezi 9 kaweka tumboni wako mbele yake, unamuita paka wewe, mbwa wewe. Mbele ya hawa watoto nao wanasikia. Unategemea hawa watoto wakue kuwa viumbe wa namna gani?
Wewe unakuja na mapombe yako, baba mlevi, unakunywa mapombe ovyo ovyo, akili huna wewe, unakaa unatukana mke wako, unatukana mume wako mbele ya watoto, mnarushiana matusi na maneno makali mbele ya watoto, mnategemea hawa watoto waje kukua wawe viongozi wa nani? Wanamuongoza nani hao? Alafu leo hii mnakaa mnalalamika mafisadi, mafisadi wanaitia nchi umaskini. Ninyi ndio mnaolea mafisadi kwenye familia zenu. Hawa watoto hao ndio wanakuja kuwa mafisadi wa kesho. Mafisadi hawawezi kuisha kwenye taifa hili kama wazazi msipobadilika na kuanza kuwalea watoto kwenye misingi inayowapasa kulelewa. Maana amejifunza kuwa hazina ya mtoto ni pesa tu. Kwa hiyo wewe unachojua ni kutafuta pesa tu hawa watoto wapewe, sio malezi. Ndio unatoa wazazi wengi wako busy kuhangaika kutafuta hela. Unatafuta hela ya bure. Hiyo pesa unawaachia watoto wajinga wasio na akili. Unawajengea nyumba watoto wasio na akili. Ukisha kufa wewe wanaiuza na hiyo nyumba, wanaenda kukaa kwenye mageto. Maana yake ni nini sasa? Umehangaika kutafuta pesa kwa bidii, umejenga jumba kubwa la kifahari zuri, unakufa wewe, unaingia kaburini na mkeo naye anakufa kwa ukimwi, mnaingia kaburini, watoto hawa wanabaki wanapiga bei ile nyumba, pesa wanazitumia kutumia na makahaba. Kwa nini hamkuwalea vizuri? Kwa hiyo mmewekea mamilioni ya mapesa ambayo hayana msaada kwenye maisha yao. Mmewekea mamilioni ya mapesa ambayo hayawasaidii leo hii kwenye maisha yao ya kihalisia. Mamilioni ya pesa mliowalimbikizia na kuacha kwenye makaunti, wanaamua kuyatumia kwenda maisha klabu kutumia na kwenda kuhonga makahaba barabarani. Kwa nini? Kwa sababu hamkuwafundisha maadili hawa watoto. Maadili ambayo yatawafanya wawe na akili kuzitumia hizo pesa kwa akili. Kwa hiyo wazazi wengi sana mnafanya haya makosa kwa sababu ninyi hamjui. Mnajua kutafuta pesa nyingi sana kuachia hazina hawa watoto mapesa mengi sana ndio hazina pekee ambayo ninyi mtawachia iwasaidie hawa watoto. Lakini kumbe mnawapoteza hawa watoto, mnawaharibu, mnawabomoa ninyi wenyewe. Na matokeo yake pesa zote mlizozilimbikiza kwenye makaunti mkifikiri zitawafanya hawa waishi maisha bora hapa duniani, kumbe wataishia kutumia hizo pesa kuhongea makahaba zote barabarani. Na nyumba mnaowajengea nzuri mkitegemea watakao waishi ndani yake kwa amani, wataichukua hiyo nyumba, watauza, watapata pesa kwenda kugawa kwa makahaba. Kwa nini? Kwa sababu hamkuwalea vizuri. Hamkuwalea vizuri hawa watoto. Hamkuwalea katika misingi mizuri. Mnalea, mnamwachia kijana wa kike nyumba nzima, na yeye hamkumfundisha namna ya mahusiano, hamkumfundisha misingi ya mahusiano, hamkumfundisha mwanaume bora anatakiwa awe na sifa gani kwenye maisha yake. Kwa hiyo matokeo yake, kwa sababu hamkumpa hilo somo zuri kwenye maisha yake la mume bora, anakutana na majanaume maruhani, majinga majinga, anaamua kuyahonga nyumba yale majanaume. Na yale janaume kwa sababu ni lijinga, halina akili, likishahongwa ile nyumba linaipiga bei. Hivi mtamlaumu kweli huyu binti? Hamwezi kumlaumu huyu binti, ninyi ndio mkumfundisha kwamba janaume lolote lile ambalo halina kazi anatakiwa ajiepushe nalo. Janaume lilokuja ajifanye mimi nakupenda nataka nikuoe, kama halina kazi, halina shughuli ya kufanya, hamkumfundisha kwamba anatakiwa ajiepushe na janaume jinga la namna hiyo. Hamkumfundisha. Kwa hiyo yeye hajui. Nafikiri mwanaume mzuri ni lazima awe na mwanya, mwanaume mzuri lazima awe mrefu, mwanaume mzuri lazima awe na kifua likubwa kama puto. Ndio anachojua yeye kwamba mwanaume mzuri hizo ndio sifa zake. Nafurahi tu kwamba vijana wengi ambao mnasikiza kipindi hiki mtapata fursa ya kujifunza mume bora, hususan mabinti. Nitawafundisheni mwanaume bora ni mwanaume wa namna gani. Sio kila mwanaume tu kwa sababu anavaa suruali na shati, anachomekea na tai shingoni, ana kivitsi chake anakitembelea, basi huyo ndio mwanaume bora anafaa kuoa, anafaa kukoa. No way. Hata angekuwa na magari 200 bado hana sifa za mume bora, lazima uachane naye kwenye maisha yako. Vinginevyo atakutesa na kukusumbua tu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kijana anayepevuka, baba hana analojua zaidi ya kusaka pesa usiku na mchana. Kijana huyu anapopevuka, kama baba upate fursa ya kuzungumza na yeye. Na mfahamu siku zote, niseme jambo hili bayana kabisa. Mtoto wa kike yeyote rafiki yake ni baba, na mtoto wa kiume yeyote rafiki yake ni mama. Mtu pekee anaweza kuongea maneno ndani ya mtoto wa kiume ni mama, maneno ya msingi. Kwa hiyo wewe baba, acha ujinga kumtukana huyu mama mbele ya watoto wako wa kiume, kwa sababu unamfanya huyu mama asiwe na sauti ya kuongea na watoto wake wa kiume. Na wewe mama pia acha kumtukana baba mume wako mbele ya mabinti zako wa kike. Unawaharibu hao mabinti, unawafanya baba asiweze kuwafundisha vizuri. Jifunzeni kuwa na nidhamu, msitukanane mbele ya watoto. Mkitaka kutukanana, kamateni mkono ndeni chumbani mkatukanane huko. Waonyesheni hawa watoto kama mnawaheshimu, kama mnawastahi. Msitupiane matusi na maneno makali mbele yao. Msibishane, msiambiane maneno ya ajabu ajabu yasiyokuwa na msingi mbele ya hawa watoto wanawasikia. Mnawaharibu. Baba ndiyo mtu pekee anayeweza kumpika huyu binti vizuri ili aje kuwa mama wa familia yake bora. Na mama pekee ndiye anayeweza kuongea na maneno ya msingi ndani ya mtoto wake wa kiume mpaka huyu mtoto wa kiume aje kuwa kijana, aje kuwa baba mzuri wa familia yake. Mama pekee yake ndiye anaweza kuongea na mtoto wa kiume. Baba huwezi kuongea na mtoto wa kiume kwa sababu tabia zako ziko ndani ya tabia zake. Mtoto huyu wa kiume Anabeba tabia zote za baba yake. Na ndio maana ni vigumu kabisa baba yoyote yule kuongea na kijana wake wa kiume. Ni vigumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kila anapoongea yule kijana anaziona tabia zake ndani ya baba yake, na baba anaziona tabia zake ndani ya mwanae. Kwa mwisho wa siku anaishia kugombana tu. Yaani chanya ya chanya haziwezi kukaa pamoja, lazima chanya ikae na hasi ndio zitashikamana. Chanya ikikaa na chanya ukijaribu kuziunganisha zitasukumana. Ndivyo na baba alivyo kwa mtoto wake wa kiume, na ndivyo mama alivyo kwa binti yake wa kike. Mama hawezi hata siku moja kumfundisha kitu binti yake ya kike. Ni wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Anaweza kumfundisha mtoto wa kike ni baba peke yake. Baba ndiyo mwenye uwezo wa kuongea na binti yake na kumwambia maneno fulani fulani ambayo huyo binti atayasikia na atafuata kama baba alivyomwambia. Kwa hiyo baba ukiwa na mahasira hasira na ukorofi na ukali ukali wa kijinga usiokuwa na maana, matokeo yake hawa mabinti wanahangaika. Kwa hiyo hawa mabinti wataanza kutafuta baba nje wa kuwafundisha. Njoni kwangu mimi mabinti wote ambao mna shida kulelewa, ambao mna shida kulelewa na mababa. Njoni, I can father you, I can father you spiritually. Niwafundishe, I can teach you to be ladies, to be women na mambo namna hiyo. Kwa hiyo baba wengi wanatakiwa wajenge, wanatakiwa wadevelop urafiki na watoto wao. Watakao develop urafiki na mabinti zao wa kike ili waweze kuwasaidia hawa mabinti, kwa sababu hawa mabinti wamechanganyikiwa. Hawajui hata mwanaume bora ni yupi, mwanaume mzuri ni yupi, kwa sababu akimwangalia baba mwenyewe ni chapombe, lilevi, lina kazi ya kuzurura zurura tu kila siku, mama analalamika, baba huyu ni muhuni, baba ana wanawake nje. Wewe unafikiri hawa mabinti wanakuwa kwenye msingi gani? Na wamama wengi jifunzeni kujiepusha na kuongea maneno namna hiyo kuhusu waume zenu kwa mabinti zenu wa kike. Msiwaambie mabinti wa kike tabia za waume zenu, kwa sababu mnawaharibu hao mabinti. Mnawaharibu mnapowaambia tabia za waume zenu kwamba wana wanawake nje. Mnawaharibu hao mabinti, mnawafanya sasa wamchukie kila mwanaume. Na ndio maana mabinti wengi sana waliozaliwa kwenye familia za namna hii wanachukia wanaume kabisa, na wengi wanachelewa kuolewa. Sio kwa sababu gani? Wanachelewa kuolewa kwa sababu wamemuona baba yao alivyokuwa na tabia za kipuuzi kwa mama yao. Kwa hiyo ile hofu imewaingia. Unashangaa binti anamaliza miaka 40, ana miaka 35, hawazi hata kuolewa kabisa, anatamani aendelee kubakia single. Na hii ni shida kubwa sana kwa sababu ya malezi ambayo ameyapata kwenye familia yao. Tatizo kubwa sana. Kwa hiyo wazazi wengi, mimi nawasihi mbadilike, mwachane na tabia zenu hizo ili muweze kuwasaidia hawa watoto. Wachungaji wengi, wachungaji na viongozi wa kidini hawana msaada kwa sehemu kubwa sana kwa vijana hawa. Wachungaji na viongozi wa kidini wengi sana hawana msaada kwa sehemu kubwa sana kwenye maisha ya hawa vijana. Mafundisho yao hayawaongozi kiusahihi hawa vijana. Mafundisho yao hayana maongozo ndani ya vijana hawa. Hayawapi yale mapenzi ambayo hawa vijana wanayakosa kwa wazazi wao. Mtu pekee ambaye anatakiwa kuchukua role ya wazazi wa hawa mabinti na watoto wa kike ni wachungaji na viongozi wa kidini. Ndio ninyi mtakuwa mkave hilo gap la wazazi. Kama wazazi wao wako busy, kaveni hilo gap. Nyinyi mnatakiwa ukave hilo gap. Mnakava namna gani? Mnakava kwa kuwafundisha mafundisho sahihi, mafundisho yanayohusu mahusiano, nyumba, na vitu vya namna hiyo, mafundisho ambayo hawa vijana hawapati kwa wazazi wao. Cha ajabu ni kwamba wachungaji wa siku hizi mafundisho yao makubwa ambao wamelisimamia, fundisho kubwa lao la msingi ni habari nzima ya sadaka na matoleo. Ndio fundisho, ndio mahubiri yao makubwa. Kila Jumapili njoo upande mbegu, njoo upande mbegu, kila Jumapili njoo utoe sadaka, kila Jumapili njoo upande mbegu. Kila siku mara namna sadaka yako sijui ilivyo na nafasi mbele za Mungu. Kila Jumapili sadaka yako jinsi ilivyo. Nini nyinyi acheni huo ujinga? Sadaka, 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 sadaka nini? Then nyinyi kazi ni sadaka tu, sadaka tu. Fundisho kila mtu mtumishi anayesimama sadaka tu. Kila mhubiri anayesimama sadaka. Kila mhubiri anayesimama mbegu. Kila mhubiri anayesimama hii ni nini? Biblia imeisha. Mmekosa mafundisho ndani ya Biblia kweli jamani? Vijana wetu wanaharibika. Mafisadi wanazidi kuongezeka taifa hili. Makanisani humo hamwapi msaada, wengine mnaabudu na hao mafisadi. Hao mafisadi mnao ndani ya makanisa yenu na hamwafundishi. Na ninapozungumza habari za mafisadi, ninapozungumza habari za wachungaji na watumishi hawa, nalenga makanisa yote. Ya Wapentekoste, makanisa ya watu wa dini ya Anglikana, Lutherani, kote huko wamejaa mafisadi. Wakatoliki kote huko wamejaa. Ninyi viongozi wa kidini mtakuwa mwafundishe hawa misingi ya muhimu. Acheni kila siku kuhubiri habari sadaka na matoleo, tunakupanda mbegu. Wachungaji wa Kipentekoste wengi ndio mnaongoza kwa kuhubiri mambo ya sadaka na kupanda mbegu tu. Ninyi hamna neno lingine kwenye Biblia. Hii kitabu imeishiwa maneno kweli mpaka kila siku mnahubiri nyinyi mambo ya kupanda mbegu tu. Mnahubiri kila siku tu mambo ya namna gani mtu atakuwa tajiri. Kila siku tu nyinyi mafundisho yenu ni namna gani mtu atakuwa milionea. Ndio mafundisho mlionayo hayo. Hii Biblia imeishiwa kweli? Biblia haijaishiwa. Biblia ina mambo mengi sana ya msingi ya ninyi kufundisha.
Acheni kukaa kila siku mnaongea habari za kupanda mbegu tu, mnabadilisha tu vichwa vya habari. Leo huyu anasema mbegu, huyu namna gani sadaka inavyokusogeza mbele za Mungu, huyu sijui namna gani sadaka inavyokufanya wewe uwe milionea, huyu sijui sadaka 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 sadaka. Tumechoshwa na hayo mafundisho. Achaneni na hayo mafundisho kabisa. Acheni nayo, tumechoka sasa, tumeshajua sasa kwamba mbegu ni familia milionea. Nani asiyejua kwamba utoaji ndio unawafanya wewe tajiri? Nani asiyejua? Yaani nyinyi imekuwa ni pesa tu, mambo ya malezi kwa vijana wetu, malezi kwa watoto, hayo mnawaachia baba zao na mama zao. Si sawa, si sawa ninyi. Ninyi wachungaji na viongozi wa kidini ndio mtakuwa mcheze role ya ubaba kwenye maisha ya vijana. Muwafundishe, muwaongoze hawa vijana kutembea sahihi, kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ninyi kama viongozi wa kidini ndio mtakuwa mfanye hiyo role. Nimeshangaa sana maishani mwangu. Nimetembea sehemu nyingi sana. Kuna mahali fulani nilienda kuhudhuria ibada kwenye kanisa fulani mahali fulani. Na nilipoingia kwenye ile ibada nasikitika sana kwamba nimeingia na diary yangu na Biblia yangu ili nikasikize neno la Mungu. Cha ajabu, toka nimeingia kwenye ile ibada mpaka naondoka nimeandika pointi moja tu ya msingi iliyokuwa imenigusa. Moja tu. Vingine vyote ni porojo, porojo na mastori, na mahadithi, ngonjela, manyimbo. Nashangaa ni nini hiki? Wachungaji sijui wamekuaje siku hizi watumishi wa Bwana. Mmekuaje wazee wa kazi? Yaani badala ya kukaa msimamie vitu vya msingi, vitu vyenye msaada ndani ya maisha ya watu, badala mzungumze mambo ambayo yata inspire maisha ya watu, ninyi mnachojua ni kuhubiri tu habari za sadaka na matoleo. Kama sio sadaka ya matoleo, basi ibada nzima mnarushiana vijembe. Yaani kama leo hivi mimi nimehudumu hapa, nimeongea maneno haya, na baadhi ya watumishi huko wameguswa, nimewaumiza, nimewajeruhi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu huenda Jumapili iliyopita ndio somo lao lilikuwa hilo na kupanda mbegu tu, au labda mwezi mzima huu ana somo linaloendelea mwezi mzima linalohusu sadaka na matoleo, wiki nzima. Wiki nzima kweli wewe unahubiri habari sadaka na matoleo. Hivi watu hawa sio wamekula, mmelishwa nini? Wiki nzima. Maskini wa Mungu, na watoto hawa walivyo na njaa na kiu ya neno wanajaa kwa sababu ya jina lako kubwa. Kweli wewe wiki nzima unahubiri habari za sadaka tuna matoleo? Sadaka tuna matoleo ndio kitu cha kukuweka, unawaweka wiki nzima hawa watoto unawafundisha sadaka na matoleo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu atusaidie kwa kweli. Tunahitaji msaada wa Mungu sana. Haya mambo, Mungu wangu. Tunahitaji msaada, tunahitaji msaada kwa sehemu kubwa sana. Na ninamaanisha kabisa kusema tunahitaji msaada kwa sababu kiukweli kabisa tunakoelekea sio kuzuri. Kama imefikia mahali sasa mtu hawezi kupata msaada ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu ndani ya nyumba ya Mungu kila mtu anazungumza habari za sadaka tu na mbegu, na kupanda mbegu. Unajua mmekuwa hodari kweli hata kupangilia maneno. Mnapangilia masomo vizuri kweli, lakini maneno yasiyokuwa na msaada. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri kweli, lakini havina msaada kwenye maisha ya mtu mwingine. Havimsaidii mtu kupiga hatua, havimsaidii huyu mtu kuondoka kwenye mazingira aliyomkaba. Unapofundisha sadaka inamsaidia mtu kweli kutoka kwenye umaskini kwenda kuwa tajiri, lakini bado mambo mengine ya msingi, utajiri haumsaidii mtu. Maadili ni vitu ambavyo vijana wengi wanakosa kwa wazazi wao, na viongozi wetu hawa wa kidini hawaweki mkazo katika kufundisha maadili yao kwa vijana hawa ili waweze kutoka na kuwa watu bora, kwenye jamii zinazowazunguka. Vijana wengi hawajui kwa nini Mungu anawakataza kuzini. Kwa nini Biblia inasema usizini? Vijana wengi hawajui. Hili ni swali nimeulizwa mara nyingi sana sehemu kadha wa kadha ambazo mimi nimeenda. Vijana wengi wanauliza, na unashangaa vijana kweli makanisani hawasikii. Ni kweli mchungaji kila Jumapili ameng'ang'ana tu, msizini, msizini, wazinzi, uzinzi ni mbaya, msizini, uzinzi ni mbaya. Lakini waambie vijana, kwa nini? Kwa nini uzinzi ni mbaya wakati wao wanaona hii ndio starehe namba moja katika starehe zote? Wewe kiongozi usiwaambie tu uzinzi ni mbaya, msizini, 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 ukizini tunakutenga, tunakufukuza kanisani. Waambie kwa nini uzinzi ni mbaya. Wewe kama mwalimu unawahubiri na hawapi sababu ya msingi kwa nini wasifanye hilo tendo. Katika somo hili pia nitafundisha mimi. Katika somo hili nitazungumzia huko mbele kadiri tunavyoendelea. Lakini wewe kama mwalimu lazima ugusie. Wagusie hawa vijana, wafundishe. Waambie kwa nini hawatakiwi kuzini. Waambie kwa sababu gani hawatakiwi kufanya hayo mambo.
Na hii ndiyo sababu kubwa asasi yetu inahangaika na vijana kuwarudisha kwenye mstari kwa gharama yoyote ile. Kwa maana hawa wakiamka basi tunaelekea kuzuri. It's not too late kurekebisha makosa yako. Bado hujachelewa kurekebisha makosa yako, kurekebisha utamaduni uliobomoka ndani yako, hujachelewa bado. Tunaweza kurekebisha hayo mambo kwa mafundisho, tunaweza kurekebisha hayo mambo kwa ushauri na saha na vitu vya namna hiyo. Muda wangu umeniishia na naomba tu niombe kuweza kumshukuru Mungu, alafu nikutajie namba za simu kama ungependa kuchangia kipindi chetu hiki, ungependa kiendelee kuwa hewani kwenye kituo hiki cha redio, tafadhali fanya hivyo kutumia mchango wako kwenye namba zifuatazo. Tutumie mchango wako kwenye namba 0759 656427, 0759656427. Tutumie mchango wako kwenye M-Pesa au Tigo Pesa, tutumie namba ifuatayo 0713220025. Tutumie mchango wako kwenye namba hizo na sisi tutaupata huo mchango wako na tunashukuru sana. Nashangaa watu wengi wananipigia tu simu lakini hawatumi michango, piga simu, wengine wanabipu na vitu vya namna hiyo. Tafadhali, tafadhali uwe tu na busara. Hizo namba nimekutajia sio kwa ajili ya kunibipu, lakini pia unaweza ukanipigia, unaweza ukaniuliza maswali yako kwa message na mimi nitakujibu. Unaweza ukanipigia kuniuliza maswali, lakini simu ni nyingi sana ambazo unazipokea, zingine ni za watu wanafanya tu dhihaka, wengine wanafanya utani. Kwa hiyo naomba tu tujifunze kuwa tunamheshimu Mungu na tusifanye mzaha sana. Tusifanye mzaha sana na watumishi wake. Tafadhali tunachokuomba tutumie mchango wako kwa namba ambazo nimekutajia 0754 656427 na 0713220025. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji anayesikia kipindi hiki, aidha ni kijana au ni mama au ni baba, katika jina la Yesu naomba mpe hekima, mpe maarifa. Kipindi kijacho Baba, nitakuwa naanza somo la mahusiano. Naomba Mungu wa mbinguni nipe hekima pia mimi ya kuzungumza na watu hawa katika lugha nyepesi na namna ambayo watanielewa katika jina la Yesu. Usiku wa leo Baba, nawafunika wote kwa damu yako ya utukufu, na wafunika wote kwa damu yako ya neema katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki, muwe na wakati mzuri na usiku mwema.